Kitu ambacho kinakwenda kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine leo. Haleluya. Haleluya. Musa akajibu akasema, lakini tazama hawataniamini. Sema hawataniamini. Wala hawatasikia sauti yangu. Rudia. Sema hawataniamini. Wala hawatasikia sauti yangu. Sasa nisikilize, haya ndio maneno nataka niyaongee leo. Maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, nini hiyo ulionayo mkononi? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akatupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kashike mkia. Akanyosha mkono wake akashika mkia, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Mstari wa 5, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, nisikilize, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akatia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono ulikuwa una ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akatia mkono wake kifuani mwake tena, alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudi hali yake, hali ya mwili wake. Mstari wa 8, basi itakuwa wasipokusadiki, sema wasipokusadiki, wala kukusikiliza sauti yako, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Mstari wa 9, kisha itakuwa wasipoiamini, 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 wasipoamini hata ishara hizo zote mbili, wala kukusikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni na kuendelea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umesema unakwenda umesema nami na unataka niwasikizishe watoto wako. Ninaomba lugha rahisi kabisa ambayo itaeleweka, watoto wako wakapate kuisikia, na mmoja ambao atasikia na kwenda kuliweka neno hili kwenye matendo, maisha yake akabadilike. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, wote tuseme amen. Sema amen. Mada ambao wameandaa wanasema, una nini mkononi? Una nini mkononi? Kuna namna ambavyo toka nimeambiwa huu mwaliko wa kuja kufundisha, nilianza kujua kwamba ni somo ninalolijua, na inaweza ikawa sehemu moja na sehemu nyingine nilishalifundisha. Kwa hiyo nikawa nimetulia, naendelea kuomba nipate direction, tunaenda kuongea nini na hawa vijana watakatifu hawa ambao umewabebesha mambo makubwa. Siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi saa 10 usingizi ukakatika. Usingizi ukakatika, nikawa niko macho lakini kama nimelala. Mistari ikaanza kunirudia. Ni mistari ambayo unajua neno la Mungu ili liwe na impact unahitaji revelation ya lile neno kwa wakati huo. Nikaanza kuiona ile mistari inakuja, nimelala lakini niko macho na nafundishwa line kwa line. Ndio maana nakwambia leo sio siku ya kawaida. Haleluya. Leo sio siku ya kawaida kwa mtu mmoja mahali hapa. Haleluya. Nikaanza kuelewa kitu fulani. Bwana anamwambia nini hiyo? Nianze kwa kusema hivi, kila mtu aliyoko hapa duniani kuna kitu ambacho anacho mkononi mwake. Kila mtu, kama alivyosema Baba, hakuna mtu aliyekuja hapa duniani bila kitu mikononi mwake. Hayupo. Hayupo. Wewe kijana uliokuja kwenye kusanyiko hili Boko, kuna kitu unacho mkononi mwako. Kuna kitu unacho. Na hicho kitu ulicho nacho ni cha tofauti kabisa na mtu yoyote aliyoko dunia nzima. Una kitu unique tofauti na mtu mwingine yoyote dunia nzima. Hakuna mwenye hicho kitu kama wewe. Hayupo. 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 Hicho kitu ulicho nacho, taifa Linasubiria hicho kitu ulichonacho mkononi. Tanzania inakusubiri wewe kijana, ukitoa hicho kitu kwa ajili ya Tanzania. Hicho kitu ulichonacho kinakwenda kusaidia kanisa. Kanisa linakusubiria na hicho kitu ulichonacho mkononi. Hicho kitu ulichonacho kinakwenda kukomboa familia yako. Hicho kitu ulichonacho kinakwenda kuisaidia dunia. Hicho kitu ulichonacho kinakwenda kuondoa umaskini kwenye familia yako na kwenye ukoo wako. Hicho kitu unacho. Hicho kitu ulichonacho. Hicho kitu ulichonacho kinakwenda kuvunja nguvu za giza zilizopo kwenye ukoo wako. Wewe peke yako umeletwa kwa ajili ya kuvunja hizo nguvu za giza kwenye ukoo wako. Kuna kitu unacho ambacho ukoo mzima hawana. Sijui kama mnanielewa. Kuna kitu unacho. Na akanionyesha makundi matatu ya watu walioko hapa leo. Makundi matatu. Kundi la kwanza, kuna watu wanaojua kuwa wana fimbo mkononi. Hilo ni kundi la kwanza, wanajua. Kundi la pili, wasiojua kwamba wana fimbo mkononi. Kundi la tatu, wanaojua lakini hawajui wataanzaje kuitumia hiyo fimbo iliyoko mikononi mwako. Ndio maana mkutano ukaandaliwa leo. Kwenye makundi yote matatu kuna nguvu za Mungu zitashuka kwa wale ambao wana fimbo tayari. Kuna ambazo zitashuka kwa wale ambao hawana. Kuna ambazo zitashuka kwa wale wanaojiuliza nitatokaje tokaje. Akapasetekepo rakapapapapa. Jiandae. Haleluya. Nisikilize. Sikilize. Musa alipoambiwa aende, sikiliza. Musa alipoambiwa aende kuwakomboa wana wa Israeli, alimwambia Mungu jambo zito sana ambalo natamani kila kijana anisikilize leo. Kila kijana. Natamani kila mtu asikie kwa umakini. Neno hili la Musa litakwenda kukusaidia kutimiza malengo yako kijana. Litakwenda kukusaidia. Neno hili ambalo nakwenda kukuambia ni siri ya ajabu ambayo Mungu amenionyesha ile asubuhi ya Jumatano kuamkia Jumamosi. Mstari wa kwanza, Musa akajibu akasema, nisikilize, lakini tazama hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu. Naomba mnisikilize kwa umakini dakika chache. Maneno mawili mazito. Hawataniamini, rudia, hawataniamini, hawatasikia sauti yangu. Naomba unisikilize leo, kuna siri ya ajabu ipo kwenye mistari ambayo sijawahi kuiona miaka yote niliyohubiri Injili, sikuwahi kuiona. Hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu. Fimbo ninayo, sio kwamba sina fimbo, fimbo ninayo, lakini hawataniamini. Pamoja na fimbo yangu ninayo, digrii ninayo, karama ninayo, kipaji ninacho, lakini nani wa kuniamini kwenye hii dunia? Nani ataniamini? Vijana wengi hawajajua hili, wanadhani wataaminiwa kirahisi rahisi. Wanadhani kwa sababu wanajua kuimba, wanadhani kwa sababu wanajua kuandika vitabu, wanadhani kwa sababu wanajua kuzungumza vizuri, wanadhani kwa sababu wanajua kucheza wataaminiwa kwenye ulimwengu. Nisikilize kwa makini. Fimbo unayo, kuaminiwa. Nasema hivi, kuaminiwa si kitu kirahisi hata kidogo. Watu kukuamini hakuji kirahisi. Lazima wakupime kwanza. Lazima upimwe. Na hiyo ndio shida ya vijana wengi, hawataki kupimwa. Na leo nitaongea mambo hapa, mnisamee wale mliokuja kufanya consultation kwangu, ushauri na nini, mtanisamee, siwasemi nyie, naongea neno la Bwana. Watu hawataki, watu hawatakuamini kwa kujitangaza. Kijana, una karama ndio, hautaaminiwa kwa kuanza kutuma message kwamba mimi ni mhubiri mzuri, nialikeni muone. Acha ushamba, kaa chini na Bwana Mungu Wakutengeneze, wakishakutengeneza watakuamini tu. Sema amen, watakuamini. Stop rushing season. Acha kuruka nini? Season, majira. Utaaminiwa kwa kulazimisha. Utaaminiwa kwa kupigia simu mtu kila mahali. Jamani, mimi najua kuimba, mimi najua kuimba, nipeni maiki. Wakikupa maiki hamna kitu. Mimi ni mwimbaji mzuri, mimi ni mwimbaji mzuri. No, kaa sirini kwa Bwana. Lazima Bwana akutengeneze kwanza. Ukipewa maiki siku moja, watakutafuta wewe wenyewe, watakuamini. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Kuna shida naiona, mzee Mtema, tutasaidiana. Kuna shida naiona kwa vijana. Kijana ameokoka na mwaka mmoja, anataka watu wamwamini. Na ameshaandika na vitabu 10, ameokoka na mwaka mmoja tu. Haujamjua Mungu. Hii ni message kwa ajili yenu leo. Sijawahi fundisha kokote, sijawahi sikia kokote. Mungu anasema na vijana mahali hapa. Mungu akileta message kama hii anawapenda kuliko kitu kingine. Ana mpango na nyinyi kuliko kitu kingine. Hebu mpe Yesu makofi mengi. Sema amen. Point ya pili, hawatasikia sauti yangu. Naomba niwaambie vijana wenzangu. Mimi ni mzee, si ni mzee, miaka 40 na 41, si ni mzee. Kitu gani kitawafanya watu wasikilize sauti yako? Kitu gani kitawafanya watu wakusikilize? Sio kipaji tu, nakwambia ukweli, sio kipaji. Kuna wahubiri wengi sana charismatic. Nasema hivyo kwa heshima kubwa. Wewe ni mhubiri ambao unachipukia, unakuja. Nini kitakufanya watu wakuamini, wakupe jukwaa? Sio kujitangaza kwamba mimi ni mhubiri mzuri. Nitakupa siri leo. Na uzuri mzee Mtema ameshaongea hapa. Nitasema mambo kidogo yanayomhusu muda si mrefu. Kuna waimbaji wengi vijana. Kuna waimbaji wengi wanaimba Tanzania. Nani atakaye kuamini asikie sauti yako? Musa akasema hawatasikia sauti yangu. Kuna watangazaji wengi wa kwenye TV. Kuna kijana hapa ana karama ya utangazaji na anawaza itakuwaje kuwaje. Subiri upate siri leo. Watangazaji wako wengi, nani atakaye kubali kusikiliza sauti yako? Musa akasema hawataniamini, hawatasikia sauti yangu. Kuna ma MC wengi, mastermind. Wako ma MC wengi Tanzania. Kuna MC mmoja hapa jamani, naomba asimame, hebu simama upunge mkono. Yuko MC hapa, ni meneja wangu wa vitabu, anaitwa MC Mastermind. Huwezi kufunga harusi Katoliki, charismatic, huyu hajakufungisha harusi, hilo ni kosa. Yuko hapa, ni MC mzuri, kama una mtaratibu wa kufunga ndoa, MC Ven Mastermind anafanya vizuri kabisa. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili yake. Yuko pale. Wako ma MC wengi Tanzania. Kwa nini watu wakuite wewe? Kwa nini watu watake kusikia sauti yako? Utasema amependelewa. No, sikiliza leo. Kuna comedian wengi, kuna vijana hapo wana karama ya comedian wako hapa, lakini wako wengi. Kwa nini wakusikie wewe? Kuna waandishi wa vitabu wengi sana, vimejaa pale Emmaus, vimejaa kwa Mtei, vitabu na vitabu, watu wameandika. Nani akusikie sauti yako asome kitabu chako? Usilazimishe watu, hawataniamini wala hawatasikiliza. Mimi nimeandika vitabu na leo hapa meneja wangu kani surprise, kanijia na kitabu kingine kipya, ndio kimesimama mara ya kwanza jukwaani, hichi hapa, sijakiuza kokote. Inuka ule, hichi hapa. Ameniambia atakitoa ofa leo kwa shilingi 5,000 kwa vijana, na uhuru wa kuchagua kipo hapa. Kinauzwa 10,000, atatoa kwa shilingi 5,000. Sipo kwa ajili ya kufanya biashara. Mtaona kokote kwenye peji yangu hukuti naongelea kitabu changu hukuti.
Na huwezi kukuta mahali naenda na kitangaza. Kuna program tumezianzisha kabisa za uhuru wa kuchagua, lakini hizo ni za uhuru wa kuchagua. Nitaongelea uhuru wa kuchagua, sio unasimama hapa jukwani naanza kuhubiri nilichokiandika huko. No, watu wakitafute wenyewe, kitabu chenyewe kiongee, sauti ya watu wakiseme na kitaka hichi kitabu. Sema amen. Hakikuwepo miezi miwili, chote kilikuwa kimeisha. Tulikuja Boko hapa kikaisha chote, watu wanakitafuta. Siongee hivi kwa lengo la kujisifia. Eliuta yuko hapa, miaka 12 iliyopita tukiwa Mombasa aliniambia, Arbogast, andika vitabu. Nikamwambia bado. Miaka 12, 2008, miaka 13. Nikamwambia bado watu hawataniamini. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna kitu ndani cha kukitoa kwa watu wakitafuti, bado hakikuwepo. Kuna watu wanaokoka na miezi 6 anaanza kuwa mwandishi wa kitabu. Utaishia kuwalazimisha watu wanunue. Nani atakaye kuamini? Vijana mnanielewa? Sema tunakuelewa mwalimu. Leo mtapona kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Wapiga vyombo, kuna wapiga vyombo wengi Tanzania. Nani akuite wewe wapigie gitaa? Vijana mlioko hapa, unaweza kuwa na hicho kitu mkononi, lakini hakuna anayekihitaji. Nini kimemfanya Mzee Mtema aaminiwe na maaskofu wote Tanzania? Hakuna askofu Tanzania ambaye asikii sauti ya Mzee Mtema. Nini kimemfanya aaminiwe na maaskofu? Hakuna askofu taongea hamwamini Mzee Mtema. Amekuambia alikuwa jela mwaka 80. Wewe umeokoka jana, unataka askofu akuelewe. Una content, una kitu gani wewe ambacho askofu atakusikiliza? Kuna changamoto mzee tunayo. Vijana wanataka mwaka miwili mitatu awe kama Kanuti. Huu ni mwaka wangu wa 20 nasimama jukwani kuhubiri Injili. Nimeokoka mwaka 99. Wewe umeanza kuniona juzi. Kuna mambo yamefanyika sirini miaka mingine, miaka mingi, mpaka unapewa jukwaa hivi, watu wanataka kusikia sauti yako. Kuna vitu viko ndani tayari. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Hautaaminiwa kirahisi. Mzee ameenda huko, ametengenezwa huko sirini, sirini kule, wapi kule gerezani, anapikwa kule. Wewe hamna chochote ulichofanya. Zamani yule rafiki yangu aliniambia anaandika kitabu cha mahusiano. Zamani, sitakutaja jina. Nikamuuliza umeoa? Akaniambia bado. Nikamwambia acha. Acha, utajiaibisha bure. Acha. Utaanza kuwalazimisha watu wanunue. Inatakiwa ufike mahali watu wanaanza kukuamini wenyewe, kwa sababu wamekujaribu miaka mitatu, wanakuangalia msimamo wako mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wanaona kijana yuko consistent, haachi kwenda fellowship, so Ijumaa anaenda kwenye mikesha, miaka yote yuko na Bwana, amemkamata Bwana, ameanguka, anainama, anasimama tena, hajakata tamaa. Watu wataanza kukuamini. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Hautaaminiwa kimzamzaa. Hautaaminiwa kimzaa. Unasoma kitabu hakina content, hakuna chochote ndani. Unaandika kwa sababu watu wameandika. Ili bidhaa, nisikilize kijana, ili bidhaa iaminiwe, bidhaa yoyote ili iaminiwe na watu ni lazima ipitishwe kwenye testing kama imekizi viwango. Mungu, kwa nini unawaambia maneno magumu vijana hawa? Anawapenda, anawapenda, anawapenda. Mimi nawaambia anawapenda. Anawapenda. Sema amen. Anawapenda. Bidhaa haitakiwi ianze kujitangaza. Jamani, mimi nimevuka viwango, mimi nimevuka viwango, niaminini, mimi nimevuka viwango. No, consumer au users wanatakiwa wao ndio waseme ile bidhaa ni bora, ile bidhaa ni bora, ile bidhaa ni bora, nimeijaribu, ile bidhaa ni bora, ile bidhaa unaweza ukaila. Sema amen.
Shirika la viwango linaitwa TBS, liko pale Emmaus. Ukiingia ile jengo refu pale pembeni ni TBS. Kazi yake ni kupima sampuli ya bidhaa zote, kama zimekizi viwango ndio zinaenda sokoni, hazijakizi kiwango anarudishiwa manufacturer aliyokitengeneza, kikakizi kiwango kwanza ndio kirudi dukani. Oh. Mimi nawaambia Mungu ana staili yake ya kututengeneza kwanza, tukiri viwango ili Farao akatuelewe, ili Farao akatuelewe lazima tuaminiwe kwanza. Sema amen. Huwezi kwenda kwa Farao akakuruhusu watoe wana wa Israeli bure kabla hajakuamini Mungu. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu ana TBS ya kwake. Vijana wengi wanakimbia TBS, hawataki kupima. Mimi nafundisha building material chuo kikuu pale. Wakati wana testi tofali, wakati linakuwa tested utalionea huruma. Kuna force moja inaitwa compression, linaminywa, linatoa cheche. Kama halijafaa linatupwa, linaletwa lingine linaminywa. Vijana, ukitaka watu wa kuamini, ukitaka watu wa kusikia sauti yako, kubali kuminywa. Mtikise mwenzako mwambie kubali kuminywa, kubali kuminywa, kubali kuminywa. Ampo, kubali kuminywa. Haleluya, kubali kuminywa kwanza. Haya, ya. Haleluya, haleluya. Mimi leo namhubiri Mzee Mtema. Huyu mzee ametusaidia. Mzee Mtema, nimeandaa kusema haya mambo kama mwezi ujao, lakini naomba niseme leo. Huyu mzee amewasaidia wainjilishaji wote wa jimbo unayowaona. Amevunja viburi vyetu, amevunja liuta uongo, kavunja. Kuna siku alinigombeza Mzee Mtema, nimeandaa kongamano la Fire Conference, akaniita akasema nalifuta. Kiburi kikainuka. Nikasema naacha charismatic. Nikaenda kumwambia mke wangu, kwa heri na charismatic yao. Nimejitoa muda mrefu, nafanya hivi, mzee ananiambia hamna kitu umefanya. Nikakasirika. Saa 8 Roho Mtakatifu akaniamsha. Akaniambia kamuombe msamaha. Kama unataka kwenda mbali msikilize. Sijawahi kuanza kumpenda kama siku hiyo. Nilianza kumpenda kwa moyo wangu wote. Roho Mtakatifu akaniambia unatengenezwa. Huwezi kuja kuwa mhubiri mzuri kabla hujapikwa. Haiwezekani. Mzee ametufinyafinya, mzee ametupika. Ukituona tunaruka mahali hapa, kuna upako wa mzee. Alitutengeneza, alitupiga piga, alipiga mawe. Haleluya, tumeiva. Aya. Hey, haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya. Vijana sasa hivi ukiwaambia kitu kidogo wamezira, wanahama kanisa. Alafu wanataka waaminiwe, alafu wanataka sauti zao zisikike. Sahau. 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 Lazima upitishwe. Musa alipitishwa kwenye vipimo vitatu. Musa kabla hajaenda kwa Farao, nisikilize, kabla hajatumia kilichopo mkononi mwake alipitishwa kwenye vipimo vitatu. Kipimo cha kwanza, itupe chini fimbo. Akaitupa ikawa nyoka. Musa akakimbia. Kipimo cha kwanza, Mungu anataka kukufundisha ujasiri. Kipimo cha kwanza, Bwana akamwambia shika mkia, shika mkia nyoka, shika mkia, shika mkia nyoka. Kwa nini sio kichwa? Kwa nini sio kichwa? Ukishika mkia kwenye nyoka, unajua kinachoendelea? Mnajua nini kinatokea? Anakugonga. Mungu anamtengenezea nini Musa? Ujasiri. Oh, kuna watu hapa wameshaambiwa washike mkia, wanataka kukimbia. Leo tutaomba upako ukashike huo mkia. Hey! Haleluya! Mimi nakuambia hautaaminiwa kama utaogopa kushika mkia. Na leo tutaomba upako hapa, watu wakashike mkia kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya! Anapimwa kwenye ujasiri, anatengeneza ujasiri. Wewe unasema mimi nataka kuwa mhubiri wa kimataifa. Ukisema kidogo umeacha. Bado kaa kwanza, kaa kwanza. Wala usiandike hivyo vitabu kwanza. Utatuaibisha safarini. Tumehubiri, kuna siku nimehubiri pale Emmaus. Tena mzee mlikuwepo na urio nani uliwahi kuondoka. Ilikuwa usiku wa sifa.
Mwaka 2008 kama sio na 7, ile tulifunga barabara ile. Nimehubiri pale wakaokoka watu 200 kama na 50, 300. Asubuhi nilikuwa nakwenda kuongea na mapadri Morogoro. Nikaamka saa 2 kujiandaa kufungua message, nikakuta message mtu ananitukana, anasema wewe unatakiwa ufe. Mtu namfahamu. Akanambia wewe una kiburi sana, wewe unatakiwa ufe kabisa, na alikuwepo kwenye mkutano. Nikamwambia nashukuru, muda utajua mtumishi wa Mungu ni nani na ambao sio mtumishi wa Mungu ni nani. Ndio ilikuwa message yangu ya mwisho kumjibu. Nikapanda gari. La uzuri Alhamisi yake nilikuwa kwenye mfungo wa kuombea huo usiku wa sifa. Mungu aliniletea picha yake ikanisaidia. Unatengenezewa ujasiri. Huwezi kuja kuwa mhubiri mkubwa umeshindwa kuvumilia maneno ya watu. Huwezi kuja kuwa mwimbaji mkubwa unashindwa kuvumilia maneno ya watu. Vijana mpo, vijana mpo, pokea ujasiri kwa jina la Yesu. Power, power, power. Lazima Mungu akupime ujasiri. Shika nyoka mkia. Usikimbie, shika nyoka mkia. Mtikise mwenzako, mtikise mwambie shika mkia, shika mkia. Sijui kama mnanielewa. Mtikise mwambie shika mkia. Kuna watu wako hapo walikuwa wanashika mkia walitaka kukimbia. Usikimbie. Wala sio shetani. Huyo ni Mungu. Si umesema unataka kuwa mtu mkubwa? Jiandae kwa mambo, kwa testi kubwa. Unataka kujenga nyumba imara, lazima uende TBS wakakugonge na nyundo waone kama ile tofali linafaa kujengwa. Kuna watu wanapigwa matofali hapa walitaka kukata tamaa. No, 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 no. Usikate tamaa. Kuna mahali unakwenda kulisaidia kanisa. Kuna mahali unakwenda kulisaidia kanisa. Hatutaki vijana lele mama. Hatutaki vijana lele mama. Wito wowote lazima upitishwe kwenye mazoezi ili kutengeneza ujasiri ndani yake. Si kama naongea na mtu hapa, si kama Mungu anaongea na mtu hapa. Vijana mpo? Mungu anasema na mtu mmoja hapa, nimuone yule mtu mmoja Mungu anasema naye. Kashantabaya basaka ya. Yusufu alipita kutengeneza ujasiri. Akauzwa, akatupiwa kwenye shimo, akanunuliwa kwenye nyumba ya mtu, akatupwa gerezani. Waziri mkuu ajaye. Waziri mkuu ajaye anatupwa gerezani. Tatizo la vijana wangu hapa mzee, wakienda nyumbani kwa Potifa, mwana mama anawapenda, wanapitiliza na mama wanalala naye, ndio shida yao. Alafu nataka kuja kusimama jukwani, bado na macho yako yana tamaa za kutosha, utatuaibisha mbele. Lazima Mungu akupitisha kuletewa dada warembo, wakaka warembo chumbani, ukimbie, ndio tutajua wewe unafaa kuja kuwa mhubiri. Si kama mnanielewa? Mtikise mwenzako, mtikise mwenzako. Hey! Kijana una tamaa, tamaa, unaanguka, utatuaibisha mbeleni. Lazima uache. Hata akikaa wazi hivi useme no, nina maono, mimi ni kijana, nina maono, kuna maya ya. Hey! Unajaribiwa kidogo tu unaanguka. Hapo unasema nina ndoto, mimi nitakuwa mhubiri mkubwa, mimi nitakuwa mwimbaji mkubwa, mimi wewe. Shinda kwanza hiyo. Kama Yusufu, kimbia spidi, mwambie mwenzako kimbia. Daudi alipita huko, alienda maporini, alienda kila mahali. Nini kinatokea? Mungu anamtengeneza. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme akatengeneza sanamu, akasema vijana wote, watu wote wa mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ma DC, madirector, mkuu wa jeshi, mkuu wa nini, wote wakaitwa kama hapa, wakasimama pale, wamekaa jukwani, wakasema kila mtu ataabudu na kuinama. Kuna vijana walikuwa na maono ya kuwa watu wakubwa. Aliposema mkisikia kengele kila mtu ainame, ikapigwa kengele, watu wote wakainama, wakabaki wamesimama vijana watatu wamesimama. Kuna MC akakimbia akamwambia mfalme, umewaona wale vijana hawajatii amri yako. Akachukua maiki akasema, vijana vipi, mmegoma? Tunarudia tena zoezi, mtakaposikia sauti, mkipigwa tu sauti, inameni chini na kusimama. Wakapiga, vijana wamesimama, wamekaa. Kashatabasekokoko mantekesekotopoya.
Nataka nije kuongea na vijana siku moja niwaambie, dunia tunayekwenda sasa hivi, mnapoona ajira hamna, hiyo sio jambo la kawaida. Shetani anataka vijana wamwabudie. Natafuta vijana watatu akina Shadrach, Meshach na Abednego watakayesema hatutaabudu. Haleluya! Mantarabaya sikia hatutaabudu hata kama tutakufa. Ni juzi amenipigia dada mmoja kutoka Songea, nilimhubiria. Ndio maana nasemaga mkutano kama huu kuna mtu mmoja anatafutwa. Nilienda Mabibose ili kuhubiri, dada akakamatwa, akampokea Yesu kama ambavyo mtampokea Yesu baadaye. Akaenda akamaliza chuo kikuu, akaenda Shinyanga. Mwalimu akamwambia kazi hii hapa, lala tu na mimi. Akanipigia simu, amekaa mwaka mzima hamna kazi. Bosi anamwambia kazi hii hapa, tendo rahisi tu, lala na mimi. Mwalimu nifanyeje? Nikamwambia mwambie, nilimpa maneno ya kuandika kwenye message, amwandikie message ndefu fulani hivi, sitawaambia hapa, lakini nikamwambia simama imara, hakuna kuuza mwili kwa sababu ya kazi, afadhali nife kuliko niuze mwili wangu. Hiyo tutaongea siku nyingine. Hiyo tutaongea siku nyingine. Shadrach na Meshach na Abednego akasema, jamaa akamwambia wewe mmegoma, sasa andaeni moto, chochea moto mara 10 zaidi, halafu tuone. Wakamwambia mzee, wala usihangaike, usihangaike, usihangaike. Mungu tunayemtumikia hashaka. Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, hata asipotuokoa. Wako wapi hao vijana? Nipate watatu tu leo, nipate watatu tu. Aya, ya, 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 ya. Nipate vijana. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Sema mimi, sema mimi. Aya, ya, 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 ya. Sema mimi. Wakasema tuko tayari. Biblia inasema kuna vijana watatu Wayahudi, kuna vijana watatu wa Kiyahudi, Shadrach, Meshach na Abednego. Kuna vijana watatu wa Emausi. Nani jina bana? Nani? Nani? Kuna vijana watatu wamesema sisi hatutakubali, hata kama vijana Tanzania nzima watamwabudu shetani, sisi hatutamwabudu. Wako wapi hao? Wako wapi hao? Ah! Pashaltarabaya. Wewe unataka kuja kuwa waziri mkuu, unaabudu tu chochote. Dada, mwanaume anakuambia nakupenda, umeenda na maji, alafu unasema mimi mwimbaji mkubwa. Acha mchezo wewe. Mwambie mwenzako acha kujidanganya wewe, acha hizo. Hasha kabaya. Unaweza kuomba jua lisimame kidogo? Hauwezi. Basi ngoja tumalizie. Jambo la pili, trust. Mungu atataka umtegemee yeye peke yake. Kwa nini? Weka mkono kifuani, mkono unakuwa na ukoma. Sawa? Toa. Mkono umeisha. Weka, mkono umekuwa. Hii nini? Anakutengeneza kumtegemea. Lazima atakutengeneza na wewe. Lazima. Trust. Lazima kabla watu hawajakuamini, kabla watu hawajasikia sauti yako, lazima upimwe. Lazima. Lazima. Eliuta, leo naondoa maswali ya watu wengi, kwa nini hamnipangi? Kwa nini hamnialiki? Navunja leo. Mnanielewa? Nenda sirini kama watu hawajakualika. Kuna dada alinitumia message juzi hapa, mtumishi, ni sawa nikiombea mume ajayo. Nikamwambia usiombee, omba Mungu akupe quality za kuwa mke bora. Endelea kung'ang'ana, omba Mungu nipe sifa za kuwa mke bora, acha kuombea kupata mume. Wakati watu wakualiki jukwani, endelea kukaa chumbani mwenyewe. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, hata kama bado sijasimama jukwani, jumuiya inatosha, jumuiya inachosha, kanda inatosha. Ninaanza kujiandaa, ninampiga dubu, ninampiga simba huko. Wakinipa jukwaa wataona. Siku ukipewa jukwaa, Mungu amekuamini kwenye jumuiya kwanza, jukwaa utaliweza. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa, sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Haleluya! Ai. Jambo la tatu, Mungu atakutengeneza. Muda umeisha. Mungu atatumia vitu vya kawaida kuonyesha ukuu wake. Msisahau una nini mkononi, si ndio? Nimekuambia unaweza kuwa na hicho kitu na hamna mtu anakihitaji. Mnasikia? Una uandishi wa vitabu, unajua kuhubiri, bado hujaaminiwa. Sio wanadamu, ni Mungu. Sasa uombe ukutane na wazee kama hawa waliotuchonga sisi.
Ukikutana na Kanuti, Kanuti mwanadiplomasia, tatizo lako hawezi kugombeza mtu, anazunguka zunguka hivi. Wainjilishaji wangu wanafanyaga makosa, na waita hotelini baba, nakaa naye namnunulia chakula na soda baridi, ndio naanza kumwambia sasa bana, jitahidi bana, usifanye hivi. Sasa mimi ndio shida yangu, siwezi kugombeza. Nikiona mtu amekasirika najisikia vibaya. That is my personality. Lakini utawapata wengine wa kuminye vinye, tulia wewe, wanakufungia miezi mitatu. Hamna kuhama kanisa, unakaa pale. Haya. Wangapi wananielewa? Vijana wamekasirika, wanataka kukimbia. No, usikimbie. Mungu anakuandaa kuja kuwa mhubiri mkubwa charismatic ambaye hajawahi kutokea. Ngoja, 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 ngoja. Nilikuwa naomba mchana. Nilikuwa naomba mchana nikasoma Warumi 15 mstari wa 19. Mtumishi, tumejitahidi kwa uwezo wetu. Tunataka wahubiri ambao wataanza kufufua wafu. Biblia inasema hivi, mtaponya wagonjwa, mtafanyaje, si mtakemea pepo, mtafufua na wafu. Bado hatujaona watu wakifufua watu. Ninamuomba Mungu katikati ya hao vijana atokee kijana mmoja ambao atapewa upako wa kufufua wafu. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Power, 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 pokea. Na leo atatokea mmoja hapa kabla kanisa Yesu hajalichukua, awepo kijana mmoja atakayefufua wafu hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Tutaenda kuomba. Wangapi wako tayari kuomba? Nisikilize, tunamalizia. Bwana akamwambia, nini hiyo ulionayo mkononi? Akasema ni fimbo. Fimbo. Una nini mkononi mwako? Kuna kitu ulichonacho. Usije kufanya kosa kudhani kuwa Mungu anasubiria kutumia vitu special kufanya mambo makubwa. Usifanye hilo kosa. Usije ukadhani kwa sababu hujasoma. Mzee amesema hapa, hajasoma sana, lakini amezunguka dunia nzima kuhubiri Injili. Na Kiingereza kimepinda, lakini watu wanaokoka. Usiogope jinsi ulivyo. Ukikaa na Bwana sirini, ukakaa na Mungu akutengeneze, haijalishi hujasoma hata darasa la pili, Bwana atakwenda kukutumia kwa ajili ya taifa hili. Sema amen. Asubiri kwamba usome sijui. Angalia kina Petro hakusoma, lakini ndio akawa baba mtakatifu wa kwanza. Hajasoma hata darasa moja. Ana kiherehere hivyo hivyo, Mungu akamtumia. Samueli wa kwanza sura ya 17, namalizia viongozi, namalizia. Samueli wa kwanza sura ya 17. Sasa hiyo namalizia ni ya kwanza, kwa hiyo subiri nyingi zinakuja. 17:34. Hawa vijana tuache. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni leo, sema amen. Usikubali, afadhali utembee wa mguu kutoka hapa kwenda Mbagala. Mimi nakuomba kama gari itakuacha liache, kasirika, vua shati, anza kutembea njia nzima, sema Dar es Salaam iko mikononi mwangu, miaka michache ijayo jiji la Dar es Salaam litasikia sauti yangu. Miaka michache ijayo Dar es Salaam itanijua mimi ni nani. Miaka michache ijayo, sema amen. Biashara ya kung'ang'ania kupanda kwenye gari, mnakimbizana kama wazee, hatutaki hapa. Kuna mtumishi mmoja namheshimu sana, anaitwa Renatus Charles. Yule jamaa ungemuona enzi zake, mimi sikuwepo. Unaambiwa alikuwa anatoka Kigamboni mpaka Emmaus wa mguu. Na ana suruali moja watu wanaijua na shati. Alafu sasa hivi unaanza kumsema shati la njano, wanajua hao. Shati la njano. Anatembea wa mguu. Na nini tena? Suruali ya zambarau na kamra mbili hazifanani. Chale Renatus anatembea kutoka Kigamboni mpaka Emmaus wa mguu. Sasa hivi anahubiri na nguruma, unaanza kufungua sauti, unasema wanampendelea. Wewe nyamaza. Tulia, Mungu akutengeneze. Huwezi kuona na wasema watumishi wa Mungu vibaya. Huwezi ona kwenye kinywa changu. Hujui wametoka wapi. Hujui. Mtu anatembea, nyewe sasa hivi mtakimbilia mabasi yakija hapo. Tembea wa mguu, kiatu tembea, anza kukamata Dar es Salaam. Mimi naitembea hii Dar es Salaam miaka michache ijayo. Wewe unaweza ukadhania Kanuti watu wanamfahamu. Bado kuna mahali tunakwenda kupindua meza muda si mrefu. Tunaiombea hii Dar es Salaam. Miaka michache ijayo utanisikiliza, upende usipende, uwe profesa uwe nani, utakaa chini unisikilize. Haya ya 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 ya. Haleluya. Haiji kwa rahisi, sacrifice. Sasa hivi vijana wanataka kula bata. Wanakula wiki nzima, hakuna siku wanafunga. Anasema mimi mhubiri mtarajiwa. Mwaka mzima anakula ugali na makande, hamna kufunga, hakuna chochote.
Anasema mhubiri mtarajiwa, MC mkubwa ajaye, mtangazaji wa TV. Wewe acha mbwembwe. Nani atakusikia? Farao akusikie? Kiswahili, Farao akuachie. We acha mchezo. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako, sikiliza. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake. Sikiliza, alikuwa akichunga kondoo za nani? Alikuwa akichunga kondoo za nani? Kabla hujapewa za kwako, chunga za baba yako kwanza. Sijui kama mnanielewa. Ndio maana nimewapenda sana vijana, mmejitoa sana, mmefanya matangazo, mmebeba viti. Uchunga kondoo za baba yako kwanza kabla hujapewa za kwako. Sema amen. Akachunga kondoo za baba yake. Alipokuwa, sikia, anasema alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo kwa lile kundi, mimi hutoka, sema mimi, mimi hutoka nikamfuata simba na dubu, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. He? Wakati huo sijaaminiwa. Wakati huo hakuna mtu anasikia sauti yangu. Nilikuwa naua dubu, nilikuwa naua simba, watu hawajanijua bado, watu hawanifahamu bado. Nina fimbo mkononi, lakini nimeanza kuitumia kuua dubu kwanza na kuua simba kwanza. Mwambie mwenzako, ua dubu kwanza, ua dubu kwanza kabla watu hawajakuamini. Ua dubu kwanza, tikisa, mtikise, mwambie ua dubu kwanza kabla hujaaminiwa. Nilimwambia kijana yule pale, nani jina? Beni, nilimwambia wakati tunaandaa kongamano la Roho Mtakatifu, nimwambia niandalie vijana watakayeimba program ya usiku. Nikawaambia waambie waje ambao hawataki nauli. Unakumbuka? Ni hatari kwa vijana kama hawa kuanza kuwaandaa kupewa pesa kumtumikia Mungu. Ni hatari. Tunawaua. Si nilikwambia? Nikawaambia wajitoe kwanza, waanze kufahamika kwanza, tengeneza trust kwanza. Ukianza kupewa pesa kabla hujaaminika utakufa njiani. Anza kwanza watu wa kuamini, pesa zitakuja zenyewe. Haleluya, pesa zitakuja. Naogopa kutengeneza kizazi ambacho kitakufa njiani. Lazima tuwatengeneze hao watoto. Kama anaweza kutembea kwa mguu atembee. Kwenye charismatic, kwenye huduma hatutaki kukulipa. Ukilipwa ni sawa, lakini kubali kutengeneza jina kwanza kabla hujapewa hela. Hapo mtanipiga mawe? Mmenielewa? Nikampiga bru, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa dubu na simba, na huyu Mfilisti karababababa, na huyu Mfilisti, na huyu Mfilisti atakuwa kama mmoja. Mnanielewa? Huyu jamaa amekuwa trained tayari, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, sikia, Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba. Alishapata train, alishafundishwa kabla hajaaminiwa, kabla hajashika maiki watu wakamuelewa, alishaua simba. Alisema Bwana aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda, amemwamini, enenda, ameaminiwa, enenda, Bwana atakuwa pamoja nawe. Wewe una CV gani? CV gani unayo? Fimbo sijakataa unayo. Musa akasema hutaniamini, hakuona aibu. Vijana oneni aibu. Usianze, nimesema stop rushing season. Acha kuruka season. Kaa chini, tengenezwa kwanza, hubiri kwenye jumuiya, kuwa mwaminifu kwenye mambo madogo, uone Mungu atakavyofanya miaka michache ijayo. Kuna vijana hapa hawadeki hata kanisa. Vijana wangu wa parokia Makabe mpo hapa? Makabe wapo hapa? Haya, asante Makabe, asante. Yes. Na siku ya kudeki kanisa kwa jumuiya yangu, siendi uinjilishaji. Naenda kudeki kanisa. Mpaka sasa. Mara ya mwisho nilienda kudeki pale, paroko akaniona akaniita. Akasababisha nisideki. Tukaanza kuongea. Lakini nafunga safari, naenda kudeki kanisa langu. Kuna upako kwenye kudeki kanisa. Mimi nakwambia, kabla sijaja jukwani hapa, kuna upako wa kudeki kanisa.
Alimwamini na kusikia sauti yake, anamwambia nenda sasa. Hivyo unafikiri wafalme watakuamini kwa porojo zako? Wafalme, Mfalme Sauli akamwamini Daudi. Unadhania utaaminiwa ndani ya Tanzania hivi, uwahubirie marais, uwahubirie maprofesa? Juzi juzi kulikuwa na mtu mmoja kwenye gari, kuna waziri mmoja, naibu waziri akanipigia, akaniambia samahani, nikawa nimeweka loud kwa sababu nataka asikie. Huyu mtu akasikia, akaniambia naibu waziri huyu anakuomba msamaha mpaka uweze kusikilizwa hivyo. Kuna kitu ameanza kukielewa. Wewe usizanie watakawa kukae chini watu waanze kukusikiliza mbwembwe, bado hujaiva. Kaa chini kwanza, kama unataka wafalme waanze kuja kukusikiliza. Sema amen. Amina zimeanza kupungua kwa sababu hawakuamini, ndio hicho wanakuja kufundishwa. Mstari wa 40 namalizia. Daudi akachukua fimbo yake mkononi. Sema fimbo. Kumbe naye alikuwa na fimbo. Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano. Akajichagulia mawe laini matano. Daudi sasa watu wamwamini. Mwimbaji alikuwa na nyimbo zake ameziweka ndani, bado hazijatoka. Alikuwa anasubiri watu wamwamini. Akachukua nyimbo tano tu, anakwenda kuimba Emausi. Amebeba nyimbo tano, anaenda kuimba Emausi. Watu wameshamwamini. Mhubiri alikuwa na masomo yake matano, anachukua moja, watu wameanza kumwamini. Akachukua mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia mfuko wa kichungaji uliokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Akamkaribia yule Mfilisti. Ndio umepewa jukwaa sasa, ndio umepewa ofisi, ndio umepewa TV Channel 10, sijui Star TV, unaanza kutangaza pale, lakini umepikwa vya kutosha huku nyuma. Biblia inasema maana ni mkoba wake. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi kumkaribia na yule mtu. Mstari wa 42, hata Mfilisti alipotazama huku na huko akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu, hajui. Kijana amepikwa, amepikwa porini, amepikwa porini, hajui. Mimi nakwambia kaa vizuri na Bwana, miaka michache ijayo Watanzania wewe ni yeye yule yule uliokuja hapa. Kabla hujaja hapa watashangaa wakikaa, hey, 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 haleluya. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa umenijia na fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miguu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya! Nisikilize, nisikilize, usisahau alikuwa na kombeo, alikuwa na mawe. Haiti ninakujia kwa mawe, haiti ninakujia kwa degree, haiti ninakujia na kipaji changu, haiti hivyo. Anasema ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Sema amen. Hiyo ndio siri ya kwenda kushinda hii dunia. Sio elimu zetu, sio kipaji chako. Kipaji kipake mafuta, kipake mafuta hicho kipaji, uone watakusikiliza tu. Sijui kama mnanielewa. Daudi akamwambia, mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku ya leo Bwana atakutia, atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi wa Wafilisti, ili dunia nzima wajue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli, na jamii yote wapate kujua ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga, Bwana haokoi kwa degree, Bwana haokoi kwa kipaji, Bwana haokoi kwa fimbo wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ya, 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 arakapapa. Hey, haleluya! Inua mikono yako juu. Shantakasaka rimanda washikokokosaka rienderebo shekentabaya mando mantekeseke rikoko ramantaraba riko sentere.
Ramando seke manto rikapa rikoko rakanta mayende yekeke roko seke mandorobo yeke ma rakaka yekeke riko randaraba yekeke. Kijana mmoja atakayesema ndio kwako, ria baba yeko sekarabaya. Kuna watu walikuwa wanapita kushika nyoka. Hashaka ya baya. Sio kitu cha kawaida leo, kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa vijana hapa, sijapata kuona. Oh, shaka yaba. Mungu anawaandaa mawaziri hapa. Mungu anawaandaa wahubiri ambao hatujawahi kuona charismatic. Mungu anawaandaa viongozi. Mungu anaandaa waimbaji. Mungu anaandaa wafanyabiashara. Mungu anaandaa waombaji. Mungu anawaandaa wanamuziki. Mungu anaandaa watangazaji. Mungu anaandaa ra yekeke rakapa yeshakayaba. Kama uko mahali hapa, kama uko mahali hapa na upako uko hapa, baba yuko hapa. Baba yuko hapa, atakwenda kuachilia upako. Mwaka huu kuna kitu Mungu alinisemesha kwa habari ya wazee wote, nitawafuata moja moja wakaniwekea mikono wote. Kuna kitu wanacho. Na kama ulisikiliza somo la wiki iliyopita nililotuma kwenye mitandao, no, Jumatatu niliwaambia wainjilisti somo fulani. Charismatic ingekuwa wapi? Isingekuwa wazee. Singekuwa kina Mzee Mishiri. Singekuwa kina Mzee Mtema, kina Lengeji, akina Deo Kiara. Charismatic ingekuwa wapi? Kuna upako hapa na leo ataachia mafuta hapa. Mimi nawaambia, naomba kama ni mhudumu jiandae, kuna impartation, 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 si Kiswahili chake, impartation itaachiliwa hapa kwa vijana. Mtaruka. Leo hamtalala. Leo mimi nawaambia, leo hautalala. Tuanze na jambo moja kwanza. Kama uko mahali hapa, endelea kuomba wewe, endelea kuomba. Kama uko mahali hapa kijana, hujawahi toa maisha yako kwa Yesu. Hujawahi toa maisha. Endelea, wengine endelea kuomba, usiogope. Nguvu za Mungu zimetufurika hapa. Wanakwaya, una karama ya uimbaji.